Yes, bana, moja story ambazo na make headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zimezua gumzo. Hii ni baada ya bwana mkubwa Harmonize CEO wa Konde Music Worldwide kuachia caption kwenye Insta story yake, maneno ambayo for sure yamezua gumzo kubwa sana, na wengi wamedai kwamba huenda hiki ambacho ameandika bwana mkubwa Harmonize kimesababishwa na mwanadada Kajala Masanja kuzungumza kudai kwamba ana mpenzi mpya. Ni jambo ambalo for sure watu wamedai kwamba huenda bwana mkubwa Harmonize alikuwa anamsubiri mwanadada Kajala Masanja, huenda angemrudia tena kwa mara nyingine, lakini badala yake mwanadada huyo tumeona ameposti kudai ya kwamba ana mpenzi mpya na kutuonesha pete tayari ameshavalishwa. Ni tukio ambalo huenda likawa limemstimulate bwana mkubwa Harmonize kuachia caption kama hii ambayo imezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, unatamani kufahamu nini ambacho ameandika bwana mkubwa Harmonize kwenye upande wa Insta story yake? Ungana nami Barogist Andrew mwanzo mpaka mwisho wa update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe ili kujiweka karibu au kuwa mwanachama wetu, maana ni channel fulani ambayo tunaidi kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Wale ambao watakaendelea kupata update zetu ni wale ambao watakaobonyeza neno lililoandikwa subscribe. Sasa basi, kupitia ukurasa wa Instagram ya bwana mkubwa Harmonize upande wa Insta story aliachia caption ambayo for sure imezua taharuki kubwa sana kwa mitandao ya kijamii, na wengi wamedai ya kwamba bwana mkubwa Harmonize hivi sasa ana nini, kwa sababu amekuwa ni mtu wa skendo kila siku, yeah. Na kitu ambacho anazungumza ni kusingizia masuala ya pombe. Tuliona siku za hivi karibuni kwenye show ya bwana mkubwa Aslay akiwa anaazimisha miaka yake kadhaa ya mziki, alikuwepo bwana mkubwa Harmonize na alifunguka kudai ya kwamba anampenda mwanadada dada wa kitaifa. Hapa namzungumzia Hamisa Mobetto, mpenzi wa zamani wa bwana mkubwa Diamond Platnumz, na watu walizungumza mambo mengi sana kudai ya kwamba sasa bwana mkubwa Harmonize kiukweli kuna upande wa mziki huenda akawa ameishiwa, anatafuta tu kiki kuna upande wa mapenzi, huenda akarudi kwenye mziki. Hayo ni maneno ambayo wamezungumza baadhi ya mashabiki, na ukiangalia ni kweli bwana mkubwa Harmonize ana muda mrefu sana hajaachia hit song, na mbadala wake ameendelea kuwasubirisha baadhi ya mashabiki zake kudai ya kwamba siku za hivi karibuni atakuja na hit song pamoja na albamu ambayo imejaa ngoma zake nyingi kali, ambapo kiukweli amedai ya kwamba atarudi tena mjini tofauti na walivyomfikiria. Sasa basi, nimekupa tu kidokezo kidogo ili ufahamu hiki ambacho kinaendelea, lakini lengo la hii habari ambayo nimekusogezea mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, ufahamu nini ambacho ameandika bwana mkubwa Harmonize kwenye upande wa Insta yake, kitu ambacho for sure kimezua taharuki kubwa sana na watu wamezungumza mambo mengi kudai ya kwamba bwana mkubwa Harmonize huenda sasa mapenzi yatampoteza. Yes bana, kitu ambacho alizungumza bwana mkubwa Harmonize ni kwamba nimepitia visa vingi sana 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 kwenye mapenzi mwaka huu 2023. Kiukweli mnavyofahamu vitu ambavyo vimeniumiza, vingine mnavifahamu lakini vingine hamvifahamu. Nimepoteza pesa nyingi sana, nimepoteza muda wangu mwingi sana. Huenda pesa hiyo ambayo nimeipoteza kwenye swala la mahusiano ningempatia mdada mjasiriamali hapa nchini Tanzania, nadhani angekuwa bonge moja la mjasiriamali na tungejivunia naye, kwa sababu nimepoteza pesa nyingi sana, ambapo ni mtaji mkubwa sana kwa upande wa mjasiriamali huyu ambaye ningempatia hapa nchini Tanzania. Lakini ameendelea kusema kudai ya kwamba ila niliamini katika furaha yangu, maana siku zote my peace of mind come first. Napenda kuwa mwenye furaha ili niendelee kuwahudumia wapenzi wafuatiliaji wangu wa mziki, ili niweze kuwapa mziki bora, pia nipate muda wa kutengeneza afya bora, na ndio maana chochote kile ambacho kinahusisha amani ya moyo wangu huwa nakifanya regardless kitanigharimu kwa muda gani na kitapoteza pesa kiasi gani. Sishangai wala hainiumizi kupoteza pesa zote hizo ambazo nimezipoteza kwa mpenzi wangu huyu ambaye kiukweli nilitumia nguvu kubwa sana kuwa naye na pesa nyingi sana. Yes bana, baada ya kuona Tanzania kila nilipohangaika imeshindikana, lakini ikanibidi niende nchi za jirani pia kutafuta mpenzi ambaye huenda angekuwa chaguo la moyo wangu, lakini nako pia ikawa ni tofauti na nilivyofikiria. Kila nilipokuwa naenda kujiingiza kwenye mahusiano yanakuwa yananikataa. Kwa hiyo kwa sasa hivi nikaona nibaki tu hivi hivi, lakini ifahamike ya kwamba Oktoba 14 nitakuwa na tamasha pale Superdome Dar es Salaam. Nitakuwa na machache kama si mengi ya kushare na wewe mfuatiliaji wangu, na kitu ambacho naomba watu wote ambao mnapenda mziki wangu, basi kwa namna moja au nyingine naomba mkaribie hapa Superdome tarehe 14 Oktoba. Lakini sipo katika mahusiano, ila kuna mtoto nampenda sana sana sana, akisema yes naoa kabisa, she is my dream girl. Ndoto yangu ilikuwa ni kumuoa yeye kama nitakuwa na angalau vitu vifuatavyo: pesa, furaha, afya bora, Lakini fahamike ya kwamba nina miaka 30 mpaka itakapofika Machi 15, 2024 nitakuwa na miaka hiyo inshallah. Hayo ni maneno ambayo alizungumza bwana mkubwa Harmonize kupitia upande wa Insta story yake. Kiukweli maneno hayo yamezua taharuki na hisia kwa baadhi ya watu ambao wanamfuatilia bwana mkubwa Harmonize. Wengine wamedai kwamba kama hivyo ambavyo nimekuambia hapo, mwanamama Kajala Masanja anamdrive crazy sana bwana mkubwa Harmonize. Kiukweli Harmonize alimpenda sana mwanadada huyu, na wengine wamedai ya kwamba huenda bwana mkubwa Harmonize ameanza kupotea kidogo kwenye muziki, kwa sababu watu wengi walimzungumzia hapa siku za hivi karibuni kwamba record label yake ya Konde Music Worldwide imekaa kimya muda mrefu, wasanii wake ambao alikuwa nao ikiwemo Ibra asikiki. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi sana. Kwa hiyo bwana mkubwa Harmonize juu ya hiki ambacho amekizungumza, huenda hiyo tarehe 14 atakuja na mambo mapya ambayo kiukweli yataendelea kutengeneza attention kwa baadhi ya mashabiki zake ambao wanafuatilia muziki wa bwana mkubwa huyo. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia, una nini cha kuzungumza juu ya caption hii ambayo nimekusogezea hapa? Kitu ambacho tunaomba ni kudrop your comment hapo chini, tutapita nayo next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia wa update hii. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno andiko subscribe ili kujiweka karibu au kuwa mwanachama wetu, maana wale ambao tukaendelea kupata habari zetu ni wale ambao watakaobonyeza neno lililoandikwa subscribe. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Back nasi for more information.